Yes, bana, karibu sasa mwana michezo katika michezo hapa tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa wewe ambao umekwisha subscribe. Kwa bado huja subscribe, bonyeza button subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Bana, dirisha hili dogo la usajili Simba imerudi tena kwa Feisal Salum Abdallah kuitaka tena huduma yake, ambapo Simba ameanza rasmi mazungumzo tena na Azam FC kuhusu usajili wa kiungo wa kati wa Azam FC Feisal Salum Abdallah ambaye ana umri wa miaka 26. Sasa dirisha kubwa Simba nao waliifuata Azam FC, lakini wakaambiwa sisi tunahitaji B ngapi, lakini Simba tukaanza tukashangaa kimya. Sasa taarifa zinaeleza kuwa Feisal ni kipaumbele kikubwa sana kwa kocha mkuu Fadlu Davids ambaye anataka kumjumuisha kwenye kikosi chake, ambalo dili hili linaweza kukamilika Januari hii hii kabla dirisha hili haijafungwa, kwani ukitazama katika takwimu top assist na anaongoza kwa magoli kwenye viungo hawa Feisal Salum na Jean Charles Ahoua. Kama ikitokea Fei ataenda pale Simba na akajumuika na Ahoua, basi Simba itakuwa ni ya moto. Feisal Salum ana amecheza mechi 13, ana magoli 4, ana assist 9. Jean Charles Ahoua amecheza mechi 12, ana magoli 7 na ana assist 5. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kama hicho kwamba Feisal Salum yeye kwenye mambo ya kuunga, Jean Charles Ahoua ana assist 9, magoli yanayo mengi au ha. Kwa hiyo kama ikitokea Feisal atakuja pale Simba, basi Simba hii itakuwa ni ya moto kweli kweli, na wachezaji wengi watakuwa na challenge, watakuwa wanacheza kwa juhudi. Kwa hiyo Feisal Salum ana msaada kabisa katika timu ya Simba kama akija pale akasaidiana na Jean Charles Ahoua kwa ajili ya kuweza kuisaidia Simba. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wako tayari kutoa ofa ya 632 ili kuhakikisha wanampata nyota huyo. Sasa maamuzi sasa yapo mikononi mwa Azam FC na Feisal mwenyewe kuhusu hatima ya uhamisho huo wa Feisal kwenda katika klabu ya Simba Sports. Sasa kupitia mchambuzi George Job amesema kwamba kama ikitokea Feisal Salum atakwenda Azam FC au Azam akimuuza Feisal Salum kwenda katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi lazima timu yake ya zamani itapata mzigo, yani Young Africans lazima itapata mzigo. Nikimnukuu hapa anasema mpaka sasa hakuna mawasiliano juu ya uhamisho wa kiungo Feisal Salum ambaye amebakisha mwaka mmoja na nusu na Azam FC. Sasa hizo ni taarifa za George Job ambaye yeye anasema hajasikia kwamba Feisal Salum anataka kwenda Simba, lakini wachambuzi wengine wanasikia kwamba Feisal Salum anataka kwenda Simba. Sasa taarifa za kuaminika kabisa zinaweza kuwa namna pekee ya Feisal kuondoka Azam ni kumaliza mkataba au kuuzwa kwa zaidi ya bilioni 1 kwa klabu ya Tanzania. Sasa mkataba ndo unavyosema hivyo kwamba Feisal akihitajika na timu yoyote basi atatakiwa kuuzwa bilioni 1. Sasa ukiangalia Simba nao wameweka milioni 632. Kwa hiyo hapo sasa inawezekana Simba ataanza kumpandisha kidogo kidogo. Milioni 700 atakataa, 800 atakataa, 900 atakataa, mwisho wa siku mpaka watakuja kutoa B moja. Sasa klabu yake ya zamani ya Yanga itapata asilimia zisizopungua 25. Yani kama ikatokea Azam FC wakamuuza Feisal Salum Abdallah katika klabu ya Simba kwa shilingi bilioni 1, basi Young Africans itapata asilimia kadhaa, asilimia 25 kutokana na mauzo hayo. Iwapo itapatikana klabu ya nje ya Tanzania na Azam FC, Yanga itapasa kuilipa 1B, yani bilioni 1 iwapo mchezaji huyo atauzwa ndani ya Tanzania au kwenda kwa mkopo ndani ya nchi. Kwa hiyo maswali ndo kama hayo. Lakini wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na Feisal kutoka klabu ya Kaizer Chiefs, bado hajasilisha ofa yao Kaizer Chiefs kwa Feisal kutoka katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kama ikitokea Azam FC wakamuuza Feisal Salum Abdallah katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa B1, basi Young Africans itachukua asilimia 25 hapo katika pesa hizo. Kwa hiyo hapo ni kama milioni 300 300 hivi, 400 hivi almost kama sikosei. Kwa hiyo Young Africans pia au milioni 200 hivi. Kwa hiyo Young Africans pia nao watanufaika hapo katika hiyo bilioni 1 ambayo Azam FC watamuuza Simba kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya Simba wao kutoa milioni 632. Sasa hizo pesa zitatosha? Ndo maswali ambayo watu wengi wanajiuliza kwa hivi sasa. Feisal Salum Abdallah akitua pale Simba, hii itakuwa ni hatari sana. Huku Jean Charles Ahoua, huku Feisal Salum Abdallah, nani ambaye ni hatari zaidi na zaidi? Hii itakuwa ni hatari sana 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 sana. Yaani huku unacheza na Feisal, huku na Jean Charles Ahoua, benchi una Awesu Awesu. I say hiyo Simba itakuwa ni hatari. Pembeni una Mpanzu, kule una Kibu Dennis, mbele una Ateba. Hiyo timu itakuwa ni hatari sana sana sana. Huku nyuma una Kagoma, sawa, una Ngoma. Ni hatari sana. Una Fernandes Mavambo. Beki kule una Hamza, una Shemalon, una Mohamed Hussein, una Kapombe, kipa una Moussa Pimpin Kamara. Hivyo nafikiri hiyo timu itakuwaje hiyo? Si itakuwa inashinda goli 5 tu, mwendo wa 5G tu. Haya bwana, michezo ni hayo tu kuhusiana na michezo. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata habari zote za michezo na burudani kila siku itwapo leo.